Hamna muda wa kuzungumza na watoto wenu. Anaondoka asubuhi, anarudi jioni. Ana binti yuko huko ndani, hajui kama jana alilala nyumbani au hakulala nyumbani. Ana kijana wa kiume yuko huko ndani, hajui kama jana alilala nyumbani au hakulala nyumbani. Hao walikuwepo na Yesu kabisa, lakini walikuwa hawana habari naye. Wametembea kutwa nzima, hamuoni mtoto. Kwa nini? Walikuwa na mtoto, lakini walikuwa hawana muda wa kukaa faragha na mtoto wao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikuulize baba ulioko mahali hapa na mama ulioko mahali hapa, mara ya mwisho kukaa na kijana wako wa kike na wa kiume na kukaa naye fellowship faragha kama baba na mtoto, mama na mtoto ni lini? Si swala la kwamba kila kitu anachokuomba unampa, akiomba pesa unampa, akiomba nguo unampa, akiomba hiki unampa. Lazima uwe na muda ambao unakaa na mwanao faragha ili uzungumze naye. Kuna vitu ambavyo inawezekana viko huku ndani tunavyo, hatuna mahali ambapo tunaweza tukaenda tukavisema. Inawezekana kabisa kuna kijana, ni kijana wa kwako, ana kitu kinamtesa huko ndani ya moyo wake, lakini akiangalia ile fellowship kati ya baba na mama, akiangalia ile fellowship kati ya wewe mzazi na yeye, anakosa ujasiri wa kuzungumza na wewe. Anaenda nje anatafuta ushauri. Sasa unisikilize, akienda nje kutafuta ushauri huyu kijana, kama akikosa mtu sahihi, uwe na uhakika utampoteza, maana ushauri atakaopata huku nje ndio huo huo ataondoka nao. Kwa nini? Ule ushauri ambao mzazi ulipaswa kumpa, yale mawazo ambayo ulipaswa kumpa, ameyakosa kwa mzazi. Bwana Yesu asifiwe.